Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Unajua vijana wengi tunatamani kuoa lakini kwenye swala la mahari ndo kuna changamoto.
Iko shida.
Sina kumbuka nilikwambia.
Mpaka ukatamani ndoa za mkeka.
Mpaka nikaona kama vipi jamani nipigeni ya mkeka kwa sababu sasa hivi wazazi nao wanaongeza bei.
Nakumbuka.
Unakuta mzazi eti yeye ndo anakomaa, mwanangu aolewe kwa 300,000.
Mzazi anaangalia pampers, anaangalia mahitaji ya utotoni na nini anayotumia, elimu na plus anaona inua mgongo hichi hapa hii.
Mwanangu aolewe kwa kitabu cha dini. Weka ng'ombe 8 hapo. Mzazi anataka kustaafu na mahari ya mtoto wake.
Wewe unadhani kiwango gani kwa binafsi tu wewe mwenyewe kiwango gani ukitajua kidogo utakuwa mwepesi? Nataka nijaribu ni relate kile ambacho mimi nimekichakata.
Kiwango ngoja. Kiwango ambacho mimi nadhani kitanifaa ni kiwango ambacho nitadiscuss na mwenzi wangu.
Nione.
Kwa sababu ngoja nikwambie.
Niambie bwana.
Unajua kwa nini hata kwenye vitabu vya dini wanakuambia kwamba mahari anatakiwa apange bi harusi?
Bi harusi ndio.
Ni kwa sababu bi harusi anajua hali ya mwenzi wake.
Jalisia ya musu.
Si unanielewa vizuri?
Very good, very good.
Kwa hiyo yeye anaweza akadiscuss na mimi.
Umejizaa mwenyewe, umejizaa mwenyewe.
Ngoja basi.
Nasema umejizaa mwenyewe, ndio kupanga hiyo bei, umejizaa mwenyewe, umejizaa mwenyewe.
Sasa kwa sisi vijana tusiojiweza kuna ofa imetoka.
Wewe bwana.
Tuna masharti kama 8. Sharti la kwanza tumesema inapendeza muoaji akawa Muislamu. Sharti la pili asiwe na mke, ndio maana nikatumia lugha ya bachela. Sharti la tatu awe amekwisha posa. Ama sharti la nne, tumeandaa fomu maalum na wanapaswa au anapaswa muhusika awe amejaza fomu ya maombi. Sharti la tano awe amefanya usaili. Tutafanya usaili na kufaulu katika usaili wetu. Sharti la sita awe tayari kufunga ndoa ya pamoja, na ndoa hiyo itafanyikia Dar es Salaam, jiji la gharama. Lakini kigezo cha saba awe Mtanzania. Lakini sharti la nane na la mwisho ni vema sasa kijana huyu athibitishwe na imamu wa eneo lake kwa barua. Mwanzo wa kuchukua fomu ni tarehe 13 mwezi wa 4, lakini mwisho wa kurudisha fomu ni tarehe 2 mwezi wa 5. Hatutowakabidhi majiko kama mnavyosema mpaka tuwape semina maalum ya kuweza kukaa na wake zao.
Ona.
Ngoja.
Kijana haupo katika hiyo listi.
Ngojeni kwanza, msiwe na haraka.
Mhm.
Mwanzoni pale kwenye kigezo cha kwanza mpaka kwenye cha tano kwenda cha sita.
Mimi nimesikitishwa sana.
Fresh. Sema hiki cha mwisho sasa
Nimesikitika.
Mimi
kuthibitishwa na imamu.
Ngoja ushapeleka posa.
mbona vyote hivyo vipesi? Mimi nimesikitishwa sana na kigezo cha tatu, sio mpaka awe hajaoa. Nikasema sina nafasi ya kuongeza mke wa pili.
Huna ruksa hiyo, vigezo havikufai.
Sijui kwa nini sisi katutoa, kajua kabisa kwamba sisi ndio waoaji wenyewe. Kwa sababu Sammy Love unafikiria wewe kwamba kuna vigezo vingi vinakukataa.
Sasa ngoja, mimi sijaelewa. Kumbe
Ila sasa sisi ambao tumeoa vipi sisi ambao tayari sisi?
Fido, kumbe kuna audition.
Vigezo haviwahusu.
Usaili unafanyika.
Hii nadhani ilikuwa ni kuwainua wale kuwasaidia wale vijana ambao wana matamanio ya kuoa, vijana wameshika dini lakini tu hawana uwezo tu, kwa hiyo wanarahisishwa. Lakini sisi ambao tayari tushaingia sisi tushajipata.
Mimi nilijua tu.
Sasa wapi tena ichangamkie hiyo.
Ngoja. Swali langu jua ninajiuliza.
Mimi naomba nikupe mwongozo, unachukua mke.
Ngoja Fido. Ngoja Fido. Swali langu najiuliza, vigezo inawezekana mimi mume ninavyo, ila wewe mwanamke nitakayemuoa vigezo hivyo navyo vinatakiwa kama hivyo au?
Ni wewe muoaji.
Naye ana vya kwake viko wapi? Ndio unataka kujiuliza, si ndio?
Kijana namba yako
Kwa sababu inawezekana mimi
Labda unakutana kamba.
haijatoka.
una maana gani?
Kijana namba yako haijatoka, haumo kwenye listi.
Nimo bwana wewe bwana. Sasa hapo kuna kigezo gani kigumu?
Haumo. Wewe umepeleka posa? Umepeleka posa?
Sasa si ndo napeleka kwa sababu tayari kuna ofa.
Umeambiwa uwe tayari unatambulika kwenye familia.
Sema kama masharti yake hivi, mwali atakuwa awe mbichi. Awe mbichi.
Oya wewe bwana nini bwana wewe?
Ah, hizo za kwenye nini? Sijasema hivyo.
Sasa vigezo vyote 9 8 hivi,
Kishki.
Hebu tulia.
vigezo 8 ukute mtu ana hata ubichi.
Ah, Kishki hajasema.
Bwana, raha za Uswahilini imeanza saa 6 mpaka saa 9 tuko hapa.
Hiyo unataka ubichi.
Tufuate Instagram ni EFM Tanzania.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.